Nitasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 9. Tutaanza kuisoma kuanzia mstari ule wa 35. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Huyu ni nani? Ni yule ambaye alikuwa kipofu, alafu Yesu akamponya, ambapo walimshutumu wakisema, walimshutumu yule mwanafunzi, wakawa wanamwambia kwamba wewe si yule mwanafunzi wa Musa wewe. Sisi tunajua ya kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yaani walikuwa wanajaribu kumwambia yule aliyekuwa amepokea uponyaji wake kutoka kwa Yesu ya kwamba huyu sisi hatujui katokea wapi. Wewe umemruhusuje kwanza akuponye? Kwa hiyo yule mtu akajibu akawaambia, nasoma mstari wa 30 sasa. Hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Basi tokea hapo haijasikiwa ya kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyo asingelitoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Naona sasa ndio hapo tumesoma kwamba Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje. Unajua wamemtoa nje kwa sababu hawa makuhani, hawa Mafarisayo ni ukoo ama ni taifa ama ni familia teule ambaye ilitangaziwa na Mungu tangu kule mwanzo, wakati kipindi kile cha Musa, ya kwamba ni wakina nani watakuwa Walawi, wakina nani watakuwa wakuhani. Sasa wameenda katika mkondo huo na mtiririko huo, na hao Mafarisayo, sitaki kuzungumza sana huko maana itachukua muda wa somo. Sasa Mafarisayo walikuwa wamejichukulia haki ya kwamba wao hawana dhambi, kwamba ni familia ya kikuhani, wametoka kwenye ukoo ama familia ya kikuhani. Sasa ndio hii haya mabishano yalikuwepo hapa, huyu mtu akiwa anasema nao na wao wakimwambia kwamba la, wewe umezaliwa katika dhambi tupu, kwa maana wewe haukutoki kwenye ukoo, hutoki kwenye familia ya kikuhani, wewe ni commoner, hautoki kwenye familia ya kifalme. Akamwambia nawe unatufundisha sisi. So unaona hicho kiburi cha uzima ambacho kiko ndani ya watu hawa Mafarisayo hawa, kwamba wao ndio wanatambulika na wanajulikana na Mungu, lakini hawa watu wengine wote ni wenye dhambi, wamezaliwa na dhambi. Kwa hiyo wakamtoa nje. Ndio tunakuja sasa kwenye ule mstari wetu wa 35, anasema Yesu akasikia hayo ya kwamba wamemtoa nje, naye alipomuona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, mstari wa 37, umemuona, naye anayesema na wewe ndiye. Akasema, naamini Bwana. Akamsujudia Yesu akasema, mimi nimekuja. Yesu akasema, nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona wawe vipofu. Maneno haya yamebeba tafsiri nyingi tu, lakini leo nitakuja na wewe kwenye neno moja tu, kile ambacho Roho wa Mungu anataka tujifunze asubuhi ya leo, ya kwamba hawa watu walijihesabia haki, Mafarisayo, na ndio maana hata Kristo Yesu alipokuwa amekuja hawakuona thamani yake, kwa sababu tayari wao walijua ndio wamebeba thamani. Kwa hiyo wakaona kama vile hapana, Mungu hawezi kupita kwa sura hiyo, kwa sababu kuna system ambayo ilikuwepo inayojiendesha yenyewe. Kwa hiyo sasa hii haiwezekani. Kwa hiyo hawakujua ama hawakuyajua yale mabadiliko ambayo Mungu alikuwa ameyakusudia kuyafanya kwa ajili yao. Na kwa sababu hiyo sasa tunaona ni jinsi gani ambavyo walimtoa yule mtu nje. Yaani hiyo ndio sababu ya kumtoa yule mtu nje.
Na kwa sababu alijifanya kwamba, yani wao wanaona kwamba amejifanya kwamba anajua sana kuliko wao. Kwa hiyo wakamfukuza, na walivyomfukuza akaangukia mikononi mwa Yesu. Kwa hiyo Yesu ndio sasa anampa picha kamili. Wewe bwana, wewe unamwamini mwana wa Mungu? Akasema ndio yupi huyo sasa? Maanake yule mtu alikuwa anaishi katika zile system. Ndio yupi huyo mwana wa Mungu? Na wale kule washamtupa nje, ametolewa nje ya system. Akamwambia mimi ninayesema na wewe ndiwe. Akasema lo, kumbe nimeula. Akapiga magoti akasujudu, akamuinamia. Na Yesu Kristo ndiposa akamwambia kwamba mimi nimekuja kwa hukumu, na hukumu wenyewe ndio hii, ili wao wasioona waone na wanaoona wawe vipofu. Sasa hawa Mafarisayo waliokuwa wanajichukulia haki na wakaona kwamba sisi ndio, sasa kumbe tayari walishakuwa vipofu, wao hawajui. Ndio Yesu anakuja kufungua macho. Yaani huo muujiza ambao ulifanyika wa macho ya huyu kijana kufunguliwa, macho ya damu na nyama, uliwakilisha taarifa ama ulikuwa unatoa taarifa ya kwamba mimi Kristo Yesu nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Ni kweli mlikuwa mnafuata sheria na Torati. Ni kweli mmekaa chini ya makuhani, Mafarisayo. Ni kweli mmekaa chini ya waandishi. Ni kweli mmekaa chini ya Masadukayo. Ni kweli wamewasomea Torati, na kweli Torati ni neno la Mungu. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kimepofushwa. Ni nini? Majira ya utimilifu wake Kristo Yesu kuja duniani kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo kitendo cha Yesu Kristo kumfungua macho yule kijana ya kuona ilikuwa ni ujumbe wa kinabii kwa ajili ya kufunguliwa macho ya kiroho na kumuona Masihi wa Bwana ambaye yuko katikati yetu. Yao walikuwa katikati yao, lakini Mafarisayo walikuwa hawamuoni. Kwa hiyo ilibidi Yesu afungue macho ya damu na nyama kipofu huyu, ili akishafunguliwa ndiposa yatokee yaliyotokea, ndiposa apate kumjua Yesu. Kwa hiyo aliyekuwa kipofu anaona, na aliyekuwa anaona karudi kuwa kipofu. Kwa maana sasa huyu kijana ambaye wale walimuita, wewe umezaliwa kwenye dhambi alafu unajifanya unataka kushindana sisi, unajifanya unatufundisha sisi. Kijana sasa amevuka mipaka, amejua, ameona, amefika katika hatua ambazo hao Mafarisayo hawajafika. Wamemkataa Yesu, lakini kijana amempokea Yesu. Yesu akawaambia, mstari wa 38, 39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu. Hukumu ambayo aliyokuja nayo ama aliyokuja kuifanya huku duniani ni wale waliokuwa wamejihesabia haki. Ile ilikuwa ni hukumu yao, ya kwamba Yesu Kristo ameyabadilisha majira, amebadilisha mfumo, amebadilisha mtazamo. Na si kwamba ameyabadilisha, ni kwamba amerejesha kilichokuwa kimepotea. Lakini sasa leo hii ndiyo tunaoona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukajivunia hata madhehebu yetu tu, tukajihesabia haki. Hata mimi nikasema mimi nasali, natoa mfano, nasali kwenye dhehebu fulani kubwa, alafu wewe ambaye kitu cha kwanza nitakuuliza, kwanza unasali wapi? Oh, kanisa letu linaitwa Mkwajuni Ministry ama Mkwajuni Mission ama kanisa la Sayuni. Ndio kanisa gani hilo? Ndio liko wapi? Mbona sijawahi kuwasikia? Sasa wewe mtu amekuletea habari za Yesu, wewe badala ya kumpokea Yesu unampoteza Yesu, na wewe hujui kama pamoja na hayo unayojivunia nayo ni kipofu.
Sasa huyu unayefikiri ni kipofu, yeye anaona. Kwa nini? Amemuona Kristo. Ndio huyu kijana walimtupa nje. Sasa hiyo ndio hukumu ambayo Kristo Yesu ameileta ama aliileta, kuhukumu wale ambao walijihesabia haki na hawakutaka kumjua Kristo. Na ndio maana mpaka leo tunaona Uyahudi hata sasa wamefika mahali wanamkataa Masihi. Sio kumkataa kwa kumkataa, wameleta badiliko katika maisha yao. Wanamkataa Netanyahu. Kuna vitu hawavitaki, kuna system hawaitaki. Kwa maana yake kuonyesha kabisa kwamba upofu ulikuwa ndani yao, na majira yanabadilika, na majira yamejitangaza kuhusiana na wakati ambao ulioko. Yesu akawaambia, niko kwenye mstari wa 41, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Hilo neno lilikuwa sio la kuwasifia, lilikuwa ni la kuwakebei. Kama mngekuwa vipofu, maana walimuuliza, kwa hiyo na sisi ni vipofu? Kaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi. Lakini Yesu alikuwa anawaangalia dhambi zilizojaa ndani yao. Ndio maana alipofika mahali akaanza kuwapatia ule ole. Ole wenu nyie Mafarisayo na waandishi, mnaopaka chokaa kwa nje, lakini ndani lo kumeoza. Ole wenu. Zile ole zilikuwa zinasimamia yale mapungufu na ule uovu walikuwa wanaficha ndani ya yale magwanda yao makubwa. Kwamba walikuwa wakipita, wanaambia mnapita sokoni mkitafuta heshima, mnapopita na magwanda yale makubwa unaonyesha picha ya heshima, lakini kumbe ni hapana, wewe siye huyo. Sasa Yesu Kristo ni mwaminifu, na uaminifu wake kwetu ndio huu ambayo tunaotakiwa kukaa ndani yake yeye. Jamani, kuna kitu nimejifunza. Ukimjua Kristo as your personal savior. Unajua kuna watu wengi tunafikiri tunapokuwa tuko ndani ya makanisa yetu ambayo tunasema ni makanisa ya kiroho kwamba ndio tuna Yesu. Asilimia kubwa watu hawana Yesu. Siko hapa kuhukumu. Usinyoshe kidole ukasema kwamba nani alikuambia wewe, ulionaje, ni kipimo gani? Kulingana na maandiko, kulingana na neno la Kristo. Watu wengi tuko ndani ya makanisa na tunasema, tunadhania ya kwamba tuna Yesu, kwamba tumempokea Yesu, lakini kumbe hatunaye. Yamkini tulimpokea kweli, lakini alishatuponyoka. Kwa hiyo tunabaki tunatembea tu katika hali ya mazoea, lakini hatupo naye. Ndio hili neno analowaambia hawa, mungekuwa nyinyi, mungekuwa vipofu, msingekuwa na dhambi. Lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Hii maana dhambi yenu inakaa, maana ni nini? Dhambi yenu inakaa maana imo humo ndani, mnaishi nayo bila nyinyi kujua, lakini mnajionyesha na mnaonekana kama vile mko sawa, kumbe hamko sawa. Ndio hiyo ambayo tunaosema leo wokovu umezoeleka tokea madhabahuni mpaka chini, lakini haki bado tumejihesabia. Hebu na tuache na tuondoke hapo, na nikupe tu taarifa ya kwamba katika 100% ya uumbaji wa Mungu kwa yani ya mwanadamu, 95% iko kwenye mikono ya shetani. Ni wale watu ambao aidha kwa kujua ama kwa kutokujua, hawa ambao wanaambiwa kwamba dhambi yenu inakaa, kwa kutokujua kwamba wanaishi na dhambi. Sasa watu hawa 95% iko mikononi mwa shetani ya watu walioumbwa na Mungu. 4% hao 99%, 95% ni shetani anawasukumiza. Wakitaka kuwapeleka huko anawapeleka.
Kuwapeleka huko anawapeleka. Lakini wako humo humo watu waliookoka, wako humo humo watu ambao hawajaokoka, wako humo humo hivyo. Wachawi humo humo, waganga humo humo hivyo. 4% ya uumbaji wa Mungu, kwa maana kwa wanadamu ambaye ndio wanafika 99%, ndio wale ambao shetani aliwaharibu. Hao wengine wako mikononi mwa shetani, lakini hao 4% shetani aliwaharibu ili awatumie. Kwa hiyo aliondoa kabisa mbegu ya Mungu ndani yao kabisa, ili aweze kuwatumia. Nitakuja kutajia wakati mwingine. Hao ni wale ambao wamechukua nafasi ya Mungu wakaibeba wao. Wameichukua utukufu wa Mungu. Yaani shetani amepanda ile roho iliyokuwa ndani yake wakati akitaka kumpindua Mungu, wakati akitaka kukaa katika nafasi ya Mungu. Ile roho sasa haijafa. Kufukuzwa kwa shetani, ile roho sio kwamba imekufa, ipo na inatenda kazi. Kwa ile roho ameipanda ndani ya watu hao, asilimia hiyo 4 ndio imebeba hiyo roho, ambayo katika hiyo roho ndio hao 4% wamekaa kwenye kiti cha Mungu, wameichukua nafasi ya Mungu hapa duniani. Wamejiita, natoa tu mfano, wao wamekuwa, yani wamechukuliwa na shetani, ama shetani aliweka ile roho ndani yao ili wawe kioo cha jamii inayowazunguka. Na watu hao ndio watu wanaofuatwa. Yani akitokeza mahali, akisimama mahali, akisikika mahali, akionyesha kitu, kila mmoja anakifuata hicho kitu. Hiyo ni 4%. Ni asilimia ndogo, lakini nguvu iliyowekwa ndani yao ni kubwa sana. Na hiyo asilimia ndio shetani anaofanya nao kazi. Utendaji wake shetani hazururi zururi tu akafanya fanya. Wachana na sisi tuliookoka, tunatukanana, tunakebeana. Mungu ameweka watu wake ili aweze kuwatumia kwa ajili ya watu wengine. Wengine mnapinga, wengine mnafanya hivi. Sasa mimi sijaelewa kama sisi wanawake haturuhusiwi kuhubiri. Neema Mungu itutoshe na itutoshe, itutoshe na itusaidie. Lakini Mungu ana utendaji wake. Mimi siko hapa kupinga kile ambacho Mungu alimuonyesha mtu wala nini. Nafundisha hiki ninachofundisha leo, kwamba Mungu naye anaweka watu. Kipindi kile cha kina Debora, aliwekwa Debora. Mwanamke alisimama. Alikuwa tishio mpaka wanaume wanasema usipoenda na sisi hatuendi. Katika wakati, katika kizazi, katika nyakati, Mungu huweka naye wa kwake watu. Huchukua katika wale wengi, akachukua wachache, akawasimamisha, ambayo watakuwa influential kwa wengine, ili wale watu waweze kumfuata Kristo. Wale ndio wanakuwa kioo cha jamii kwa upande wa Mungu, ili watu wakiwaona wale watu wamtamani Kristo kupitia wao. Kwa hiyo Kristo naye anakuwa ameweka viwekezo vyake ndani vya watu hao, kama shetani anavyokuwa ameweka viwekezo vyake ndani ya watu wake. Kwa hiyo kuna picha mbili hapo, raha mbili hapo, watu wa aina mbili hapo, wanaotumika na falme mbili tofauti. Sasa 1% tuko kwenye 99%, 95% hao ni wale ambao ndio sasa wanafuata hawa wa 4%. Shetani ameshawakamata kupitia vitu vingi, lakini 4% ni watendakazi rasmi wa shetani. Sasa niambie, Mungu ana pasenti gani hapo? Alafu bado hiyo pasenti ndogo iliyoko bado tena humo humo ndani mnatukanana, mnafanya vitu fulani fulani. Ni upofu wa kiroho huo. Kwa hiyo inabidi Mungu afungue macho watu wengine ili kuwafanya wengine waliokuwa wanafikiri wanaona kujiona na kutambua kwamba walikuwa vipofu. Tunafika mahali tunaona tumebaki na 1%. Hiyo 1% ndio imebaki kwa Mungu. Sasa wewe niambie, tunapiga kelele gani hapa duniani wakati tuna 1% peke yake kwa ufalme wa Mungu? Na kila siku nikifundisha hapa nasema kwamba mbingu haiingii watu, watu hawaendi. Thousands and thousands every day wana fall down to death na wanaenda kuzimu. Na unashangaa in that one day hakuna anayeingia katika mlango wa mbinguni. Why? Kwa sababu 95% wamekamatwa na shetani. Wanatumia bidhaa za shetani bila kujua. Na Mungu ameweka katika hiyo 1% kwake ameshaigawa kwenye 100%. Sasa ile 1% inatolewa tena asilimia 9, yani asilimia fulani ndogo ambayo ndio Mungu sasa aweze kuwatumia. Alafu wewe unafikiri hiyo kazi ni ngumu kiasi gani kupenya? Alafu humo humo kwenye 1% bado mwapigana vita. Hatuoni kama hatuna akili nzuri? Na tukue kiroho tuweze kuelewa ulimwengu umeshachukuliwa, shetani amechukua nafsi za watu na anazipeleka nini kuzimu, na sisi twajifanya twaona, kumbe tu vipofu, hatuoni kitu. Nenda kamwambie Roho Mtakatifu, ingia kwenye maombi useme na atakwambia, atasema. Bwana anafunua kila siku. Wanaoenda jehanamu ni wengi, wanaoenda kuzimu ni wengi, hawa watu hawaendi mbinguni. Tutoke kujihesabia haki na tukasimame. We are only 1%. Na hiyo 1% humo humo ndio kuna watumishi ambaye Mungu ameweka roho wake ili watumike kuweza kuwashawishi wale 95% ambaye wanasukumwa sukumwa na shetani ili waweze kumjua Kristo. Ni kama vile ni tone la jiwe kwenye bahari. Hilo jiwe hilo bila stamina ya Yesu linazama. Neema Mungu iweze kututosha. Tafakari yetu ya leo, tuondoke katika upofu. Dunia inaangamia na sisi hatujui. Mpokee Kristo awe your personal savior. Usitembee na mkumbo. Ukitembea na mkumbo utaendelea kubakia kuwa among the 95% wanaopelekeshwa na shetani. Usipoenda kwenye mkumbo, you will come out from the 95% na ukawaacha wakawa 94, uka come out na ukaingia kwenye 1% ikawa 1.1.1%. Hiyo ndiyo kazi tunayotakiwa kufanya. Ku reduce the number of the people ambaye shetani anawatesa na kuwatumia, and to increase the number of the people ambao wanatakiwa kuingia kwenye kingdom of God. Wacha neema ya Mungu itutoshe na wacha upofu utoke ndani yetu. Tuwache kufanya upuuzi na kugombania vitu ambavyo havina PO box wala havifai, na huku watu wanakufa kila siku wanaenda jehanamu. Ni kwa sababu ya upofu. Ndio maana Yesu Kristo alimfungua yule mtu macho ili aweze kumfunulia jinsi gani wale Mafarisayo ni vipofu. Maana walishindana naye na Yesu Kristo akasema, wewe unamjua mwana wa Adamu, unamjua mwana wa Mungu? Akasema, nimjulie wapi jamani? Akasema, ndio mimi hapa nasema nao niliyekufungua macho. Ukimjua Kristo as your personal savior, sio kama dini, sio kama dhehebu, sio kama kikundi fulani, bali ukimjua as your personal savior, kama mwokozi wako wewe, utaondoka kwenye nafasi ya 95% wanaoteswa na shetani through ushawishi wa wale 4%, na utaingia katika ile percent moja na utaongeza namba katika ufalme wa Mungu. Jahazi la Mungu lina sink kwa sababu sisi tulioko ndani tunaongeza uzito badala ya kuweka upesi. Mungu atusaidie na Bwana aturehemu. Kwa maombi haya tutakwenda kuomba asubuhi ya leo. Ninaamini Bwana ataturehemu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako. Hatuna neno lingine la kuja nalo mbele zako ila rehema. Tunakusihi Bwana Yesu, ukatusamehe sisi tulio wakosaji. Tulikuja mbele zako kwa machozi, ukatupokea, lakini tumekaa ndani tukajifanya tunajua. Bwana turehemu, tusamehe, tuondolee dhambi hiyo tunaiungama Mfalme. Tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Ni kwa utukufu wako Mungu mwenye nguvu, tunaomba heshima yako ibakie kuendelea kusikika na kuonekana katika maisha yetu unapotutengeneza siku ya leo katika msamaha huu unaokwenda kuuachilia kwetu asubuhi ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, naomba usikumbuke maovu yetu tena, bali kumbuka fadhili zako ambazo siku hadi siku umekuwa ukizionyesha kwetu, hata leo imefikia neno lako hili. Tufungue macho yetu tuweze kuona, tukakuone wewe Kristo, ili tukakufuate wewe. Tuondoke katika ujinga sawasawa na neno lako katika Mithali uliosema, enyi wajinga, acheni ujinga mkapate kuishi na mkaiendee njia ya ufahamu. Tufungue ufahamu zetu leo, tukaanze kutembea katika ufahamu wako. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, ibariki siku yetu ya leo ambayo umetupa na ikawe yetu kwa utukufu wako. Ulinzi wako uwe pamoja nasi na familia zetu na watoto wetu na ndugu zetu na hata kanisa lako na watumishi pamoja na nchi yetu. Na ni kwa utukufu wako twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukikataa kila hila mbaya. Katika jina lako Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki.